Yaani nina VVU mama. Kwa hiyo mama, naomba nikafie mbali, siwezi tena kurudi hapa nyumbani, labda urudi mwili wangu tu mama. Naomba nisamehe sana mama yangu, niombe msamaha kwa kaka pia na wewe. Naomba nisamehe mama, naomba usiendelee kunitafuta, endelea tu na maisha yako.
Sauda. Sauda.
Enieni.
Naam tajiri.
Aha, mbona bonge la surprise leo jamani. Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Baba, mimi nipo ndani.
Ah, sawa binti yangu, nenda kapumzike.
Haya, baba mdogo karibu.
Asante sana binti yangu. Sasa nenda kajisomee.
Karibu sana ndugu yangu.
Ah, asante sana mkuu wangu.
Vipi, mbona kuona kama umedamshi sana? Umeshaacha mambo yako nini?
Kaka Okana bwana. Ah, yani kiukweli kakangu mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yani ameweza kunitoa kwenye mstari mbaya na sasa hivi nipo kwenye mstari mtakatifu. Yani kiukweli nimeacha pombe kabisa. Enieni sasa hivi ni Enieni mpya.
Aisee, ni jambo jema sana. Karibu tena, najisikia kama upo nyumbani ndugu yangu.
Ah, lakini vipi shemeji yupo? Shemeji yangu Sailata. Mtu ambaye anakupa mazonge muda wote. Yupo?
Nimeshamtimua kitambo huyo mtu. Na sidhani kama kuna hata haja ya kuweza kumuongelea hapa kwenye hii nyumba. Maana ni zaidi ya laana. Yaani sitaki hata kusikia jina la huyo mtu.
Hongera sana kaka. Yaani katika vitu ambavyo vya msingi umevifanya ni hichi kimojawapo. Lakini samahani kama nitakuwa nilikukwaza. Lakini kaka, dhamira yangu mimi kuja hapa nina shida. Na hii shida wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza ukaninusuru kwenye hili.
Shida gani tena ndugu yangu?
Kiukweli nahitaji kuwa mtu mpya. Maana nimetafakari sana kuhusiana na maisha yangu ya pombe. Nimepoteza vingi. Vingi nimevipoteza kisa pombe. Na kubwa zaidi, nimefikia hatua kwamba nimeweza kumpoteza mpaka mpenzi wangu ambaye nilikuwa nampenda sana kisa pombe. Kwa lengo la mimi kuja hapa, nahitaji kubadilika. Na nimekuja hapa ni kuombe nafasi ya kupata kazi. Najua kaka unaweza ukanisaidia. Kampuni yako kubwa sana. Naomba angalia sehemu yoyote ile ambayo unaweza ukaniweka mimi ndugu yako na nikafiti. Na kuomba kakaangu.
Mi bwana, cha kwanza nikwambie hongera sana. Kiukweli kuamua kuacha pombe na kuanza maisha mengine mapya ya kujitegemea ni jambo kubwa sana ambalo vijana wengi wa sasa hawawezi kulifanya hilo. Mimi kama mimi, kiukweli siwezi kabisa kumwacha mtu mwenye maono kama yako angamie mitaani. Leo jioni fika ofisini kwangu, nitakupatia pikipiki mpya kabisa, na kuanzia kesho nitakupa nafasi ya kuwa mkurugenzi wa kusimamia mifugo yote kijijini. No, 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 no. Sitaki nipige goti kabisa, sitaki. Mimi nimepewa na Mungu. Kwa hiyo kumsaidia kijana mwenzangu mimi ni jambo la kawaida sana. Kiufupi nahitaji nikupe hii fursa. Nitakupatia pikipiki ambayo itakufanya wewe utazunguka zunguka na kukagua mifugo pamoja na mashamba yote yalikuwepo kule kijijini. Sawa. Mimi nakuamini. Nadhani unaweza kuitendea haki vizuri hiyo fursa.
Ah, asante sana kaka Okana. Asante. Yaani kiukweli haki ya Mungu na mtume tena. Sina chochote cha kukulipa ila nina imani Allah shahidi kwamba ana daraja kubwa ambalo atakuwa pema kuandalia kaka. Asante sana ndugu yangu.
Ah, nenda kafanya kazi yeni. Dunia inahitaji wanaume wenye msimamo kama wako. Nakutegemea sana kijana wangu.
Basi acha nikajiandae kaka.
Sawa.
Mungu akujalie na akuzidishie.
Milele amina.
Sara, mimi nadhani niishie hapa. Nikutakia safari njema. Ila nikuombe kitu kimoja. Naomba sana sana ukifika kwa mume wako ukamuombe msamaha. Tena umpigie magoti kabisa na umwambie unajutia ujinga uliofanya.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa na nitajitahidi sana kufanya kile ulichoniagiza.
Na kitu kingine inatakiwa utambue kwamba wewe hauna sehemu yoyote kukimbilia isipokuwa kwa mume wako. Na siku nyingine utakavyokuja, basi usije peke yako. Hakikisha unakuja na mtoto. Na ukifanya hivyo nitafurahi sana. Mwambie na mume wako kwamba mjomba anataka mjukuu.
Sawa mjomba, nitajitahidi sana.
Haya, kwa heri.
Haya mjomba, basi baki salama.
Haya.
Yusra, kwanza mimi naomba unisamehe kwa haya yote ambayo yametokezea kwako pamoja na upande wangu. Unajua, naamini kila mwanaume ana ndoto, kila mwanamke pia ana ndoto. Nina ndoto ya kuitwa baba, hata wewe pia una ndoto ya kuitwa mama. Lakini kuna muda tunafanya vitu sio kama mioyo yetu inapenda, lakini ibilisi mbaya tu anatushawishi tunafanya vitu, mwisho wa siku inakuta sisi tunajijutia kwa vile ambavyo tumevifanya. Unajua, mimi niko na maradhi, lakini haya maradhi ambayo niko nayo sijui kama nimeyapata kwako au wewe umeyapata kwangu. Kwa hiyo kama wewe utakuwa umeyapatia kwangu haya maradhi, naomba sana zaidi ya sana unisamehe Yusra, tena unisamehe sana.
Nilo, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Nilo, kutokana na haya yaliyotokea upande wangu mimi na wewe, nataka tukawe mfano kwenye jamii, tukatangazie jamii kuwa mtu yoyote anaweza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Nadhani kazi nimeimaliza sasa. Sauda, mimi kazi yako nimeimaliza. Kwa hiyo kama uko chini ya ardhi, basi kazi yako kwa amani nimeimaliza. Nishafanya kile chote ulichosema nifanye. Nimemaliza ndugu yangu. Ila ninachokuomba, ukipata nafasi siku nyingine unakuja duniani, unaomba ruksa kwa Mungu au kwa Yesu kwamba naomba ruksa nikamuone Tanu. Sasa wanangu, mimi nawaacha, mimi naondoka, naamini wote mmepumzika kwa amani. Ila kuna siri nataka niwape. Huku duniani kuna Wachina wameleta kitu kinaitwa TikTok. Wanangu wanatoa majifta huko, watu wanatoa mazawadi huko. Mngekuwepo mngejionea, mngewaona wakina Yosia, mngewaona wakina Nusrat, mngewaona watu kibao, wakina USA, wakina Dancing Rasta. Oya wanangu, huko sasa hivi mji umechangamka.
Sauda, Sauda, Ingala ingala isebele ingala.
Tano, usiniogope, nimekuja kukupa shukurani. Nakushukuru sana Tano, umenisaidia mambo mengi sana, na pia napenda kukuomba msamaha kwa sababu ujio wangu kwako ulikuharibia sana mambo mengi, ulikugombanisha sana na watu, ulionekana chizi, hata familia yako ilikuwa haikuamini. Vitu vingi sana mmepoteza kwenye familia yenu, na yote sababu ni mimi. Ila nikuombe tu, nakuomba pia unisamehe kwa sababu nilikuwa nimetingwa, sikuwa na namna, sikujua niende wapi. Mungu alinielekeza kwako. Sasa hivi familia yangu ina amani, kila kitu kimerudi. Ila narudia tena, asante. Lakini nikuombe kitu, ukawape watu elimu. Unajua watu wengi wa duniani hawajui kama kuna watu kama ninyi. Nyie mmeshushwa na Mungu, mmeletwa ili muweze kuwasaidia watu. Najua hawawezi kuamini, ila wape elimu waelewe, waamini kama watu kama ninyi mpo na mnaweza kutoa msaada sehemu yoyote. Mimi naenda kupumzika, muda wangu wa kukaa duniani umeisha, ila utakapofika nyumbani utakutana na vitu viwili. Cha kwanza, furaha yako itakuwa imerudi. Cha pili, kuna mtu utakutana naye, atakavyokuuliza maswali yake mjibu vile inavyotakiwa. Acha nikapumzike. Kwaheri. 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 Kwaheri tena.
Sauda, Sauda, sema kwa heri mwanangu, kwa heri. Msalimie Sagodi, mwambie Yesu akija tena duniani asichelewe, maovu yanaongezeka, aje atuokoe. Sauda, nilisahau kukwambia nyimbo ya Zuchu imetoka nyingine. Iya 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 oh ya oh ya iya eh ya oh ya.
Ingala ingala isebele ingala ingala isebele ingala ingala isebele.
Karibu mdogo wangu.
Asante sana dada yangu, asante sana, nimefurahi kukuta ukiwa salama.
Bibi mzima?
Bibi ya jambo na nakusalimia chana, ila tu chamani nimechao kuja na mafarage pamoja na mchembe.
Usijali mdogo wangu, karibu.
Lakini dada, mbona kama unaonekana sura yako haina nuru kabisa? Ina maana kuwa ujio wangu hujaufurahia au?
Hapana mdogo wangu, sio kwamba sijafurahi wa ujio wako, ila tu kuna mambo yanayonikabili kwa sasa. Mdogo wangu, unavyoniona kwa sasa, mimi Silika.
Jaja, unataka kuniambia kwamba kweli umeachilika?
Nimeathirika mdogo wangu.
Pole chana dada yangu, pole chana kwa masaibu yaliyokukuta, lakini toka awali nilikwambia siku zote mtu majanga ula na wakwao. Unadhani mimi nitaweza kukutupa kwa sababu ya huo ugonjwa wako? Mimi siwezi kukutupa, ila tu jitahidi sana kuzingatia dozi, jitahidi sana kuzingatia kwenda kliniki kwa ajili ya kupata ushauri. Ukimwi ni ugonjwa mkubwa sana ambao huwezi kutibika, ila tu una kinga. Endapo ukipata kinga vizuri, basi utaishi na pia utatimiza malengo yako. Kikubwa kama umeamua kubadilika, basi badilika. Usigeuze ukimwi kama fimbo kwenda kuadhibu watu wengine. Hapana, fanya maisha tayari ameshakukuta. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja, dada yangu, unatakiwa kuzingatia sana sehemu yenye amani. Kama ukipita sehemu ukakuta kuna amani, hata kama hakuna kiti, wewe kaa hata kwenye mavumbi, kwa sababu amani ni nguzo kubwa katika maisha. Wapo watu wengi sana ambao wanaishi hali ya kuwa ni waathirika. Pia dada, usisahau kumwomba sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mtenda wa kila kitu, na imani atakusaidia na mambo yako yataenda chao.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Karibu nyumbani.
Jamani, kibonzo changu.
Nilikumisi sana mume wangu.
Mimi nilikumisi pia kipenzi changu Sara.
Unajua ninavyokupenda. Ila yote na yote, naomba unisamehe sana mke wako kwa yote niliyokufanyia.
Haupaswi hata kuomba msamaha. Mimi nimekusamehe. Bora umerudi mke wangu. Maana hali ilikuwa ngumu, nilikuwa nacheza michezo hatari. Nilikuwa nikikumisi tu na dili na picha yako. Mke wangu, ni mwendo wa kumaliza tu. Sabuni zimenitesa vibaya mno. Sabuni za magadi zinaumiza japokuwa zina povu. Bora umerudi mke wangu. Karibu.
Vipi lakini mke wangu, huko hawajanilia nyama yangu kweli?
Wakunidonoa nani? Na hamna anayeweza kukuweza wewe mume wangu.
Sasa naomba unisikilize. Hapo umefika mke wangu, lazima kwanza nile alafu ndo nile. Maanake ni muda mrefu kweli. Kona piga na shenyeta na kesha usiku kucha kama mkesha Momposa.
Baba, wewe ndo Tanu wangu nilikuwa nakutaka siku zote. Tena umebadilika mume wangu.
Alafu sasa hivi nataka nikupige watoto mfululizo. Ukipiga miezi 9 ukijifungua napiga mingine baada ya miezi 3. Baada ya miezi 3 napiga tena mtoto. Kwa hiyo inakuwa vitoto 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 ambavyo havina mpangilio kama vile vitoto vya kijijini na kufumua vibaya mno.
Tena mume wangu umepiga mule mule. Mjomba amesema hivi, nitakavyorudi kwa mara nyingine kwake, nirudi nikiwa na mjukuu wake.
Mjomba wako naye maneno, na ndio maana mjomba wako naye hajui kuvaa. Ukimwangalia mjomba wako anaweza akavaa shati la 2000 alafu chini akavaa traki na akachomekea. Yule mjomba kituko cha serikali.
Ingala ingala isebele, ingala ingala isebele.
Mama
Tano, Yaani mume wangu muda wote huo niliokuacha nikajua basi umeshabadilika.
Oya, mke wangu, sasa hivi vimekuja viwili, vibonzo viwili. Tofauti na mara kwanza alikuja Sauda peke yake. Alafu waliokuja sasa hivi ni watoto. Vile vitoto kama vya Kanumba. Daddy confess, daddy confess. Ndio hivi hapo. Hivyo vitoto ndio vile vya White Maria, ile movie ya Kanumba. Vimevaa kama masista.
Eh? Nyinyi na nyinyi nani kawaua? Mnataka msaada gani? Mmedhulumiwa nini?
Tunataka kujua baada ya hiki kipi kinafuata?
Ah, kumbe nyinyi ni watu wale ambao niliambiwa niwasubiri na lazima niwajibu majibu yenu. Nilikuwa na taarifa zenu, niliambiwa. Sasa baada ya hii kinachofuata kinaitwa Nakuja.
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 Nakuja ni series yetu mpya. Baada ya Sauda kuisha, series inayokuja inaitwa Nakuja. Ni series pendwa sana, maisha ya kawaida tu. Jamani, hii series inatoka tarehe 5 mwezi wa 6. Ni siku chache tu kutoka sasa. Kwa hiyo wewe mpendwa wetu ambaye umetizama series zetu zote kwenye hii Tanu Brand, usikose hii series. Endelea kusubiri tarehe 5 mwezi huu wa 6. Hebu angalia kidogo hiyo.
Mama amefariki kaka.
Inawezekana wewe ukawa sababu ya kifo cha Kashambe.
Kesho saa 4 asubuhi tutamzika mama yako.
Hatuwezi kumzika mama bila idhini ya kaka.
Umeshampa taarifa ndugu yako Nilo?
Hayo ndio ulikuwa unayataka sasa eh?
Ni mtu mmoja tu ambaye anaweza kumrudisha mama yako. Anaitwa Tanu. Huyo ni mtu hatari sana.
Nenda sasa.
Nakuja.
Nakuja. Nakuja. Haukutaka kufuata taratibu za dini yetu.
Sitaki mama yangu azikwe.
Kaka. Sasa acha nikuonyeshe kuwa mimi ni mama yako.
Tayari tumeshamlaza.
Ameshindwa hata kunyoa.
Njia zangu haziambatani na njia za wachawi.
Nimesema hapa mlangoni siondoki na hakuna mtu yote kuingia ndani.